Na kuuliza wakati ulileta mali, kuna mali tuliandikiana ya kwamba mkiachana hiyo mali irudi. Kwa hivyo sasa imefikia mahali mnalipa mali, mnachafua watoto wa wenyewe, mnakuja kudai mali, si ndio?
Kama inaangushwa, wacha nikwambie. Unajua wewe mzae, Shida yako ni wewe ulioa kitambo, so uelewi kitu ina happen sahi, sawa?
Sasa nataka hivi kijana, wewe sikia nikuambie hivi, na wacha nikuonyeshe hii kidole.
Mm.
Eh? Wacha nikuonyeshe hii kidole kijana.
Hizo vidole nimeziona mingi, sasa kwani hiyo yako ndio
Wewe utakuwa funzo kwa wengine.
Kuna angekuwa anaongea vizuri.
Hata wakati alikuja kwangu hapa, alikuja na heshima.
Mm.
Alinyenyekea mpaka nikaona ni kijana mzuri.
Mm.
Kumbe ni tumbafu ingine hapa.
Mbona
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, finally nimepata baba ya Lilian manze, ametravel sana manze leo na amefika huku manze. So unajua pia mambo ikiendelea ya tunafaa kuinvolve wazazi, lazima pia tutafute mzazi. Unajua juu hawa pia wanapea pressure Lilian. Na mimi siwezi achia hiyo story hapo hivyo, lazima niendelee hivyo ndio nijue mbona mambo iko hivi na hivi, na nisikie pia side ya baba ya Lilian, nisikie anasemaje manze. Yeah, so ametravel amefika, na pole sana kwa safari ndefu manze. Sawa.
Asante.
Yeah, so uko aje bro?
Niko poa mimi.
Uko poa?
Yeah.
So si ndio baba ya Lilian yako hapa hivi, si ndio? Na nataka si Lilian mlipelekea mahari, si ndio?
Nimemwona.
Mwenye mlipelekea mahari si ni huyu?
Mm.
Eh?
Yeah.
Yeah, so nataka muongee na yeye. Sawa?
Uh-huh.
Na decision yenye atamake itakuwa hivyo sasa. Watu waache kusumbuana. Sawa?
Sawa, acha tu tuelewane na yeye.
Eh. Eh. Mm.
Yeah, first of all.
Mm. Kwanza nimuulize kwanza, huyu ndiye alikuwa ameoa msichana wako hiyo, si unajua?
Ya, ndio hiyo.
Na walipanga mahari.
Mali walilipa. Yes, vizuri sana.
Na Lilian alikwambia walikosana.
Ya, Lilian aliniambia, hata alikuja nyumbani, aliniambia walikosana na yeye mara ya tatu sasa.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Oh.
Yeah.
Haya basi poa. So kuna venye walikosana, kuna venye familia ya huyu inataka na kenye pia wanataka naona ni impossible.
Yes.
So nataka yeye mwenyewe acha kuelezee.
Sawa. Ni jambo mzuri sana mzae umekaa.
Before uongee, toa kofia kwanza. Heshimu mzee.
Na mimi nataka kuongea na kofia ingiani.
Hapana. Heshimu mzee. Lazima utoe kofia.
Mm.
Sawa. So mi nimekutafuta sana. At least kuje ndio hii maneno tumalizie. Nimekaa na Lilian for quite long sasa. Tulikuwa tunakaa na amani. Kuna some issues zilitokea. Amekwambia anything yenye nimekuwa, I think amekuelezea. So mahali imefika saa hii, imefika mahali sasa Lilian mwenyewe alisema hatuwezi kaa na yeye. Of which mi pia niliona kama amedecide hivyo because nimejaribu kumbeg turudiane, kosa ukwanga, lakini amekataa. So juu amekataa, so mi ile kitu naomba tu, tunataka sasa mturudishie tu mali zetu zenye tulilipa, hizo mahari yenye tulileta, ndio sasa watu tuachane na yeye vile yeye ameamua. Hatutaki kusumbuana na hii story tena anymore.
Mm.
Ni vizuri kijana. Unataka mali. Lakini vile unaomba haya mali haistahili hivyo. Vile mulipeana au kukuja peke yako. Mlikuwa watu wangapi mkileta mali?
Tulikuwa na wazee na siwezi kataa.
Na
Madhe alikuwa kam, but ni ile tu kuna vile bado nilimwacha akijiprepare nyuma atafika.
ako wapi? Mm.
So ilikuwa tukuje na madhe, unaona?
Mm. Mm.
Ni vile tu nimefika mbele yake atakuja.
Mm. Mm.
Unasema vizuri, ilikuwa tukuje na wenye tulikam nao.
Mm. Mm.
Lakini sisi tumeona tukuje tu as a family tuongee.
Mm. Mm.
Unaona? So ni wewe tu tuambie hiyo mali tunaipata ama tutaipata. Juu sisi tunataka mali.
Mm. Mm.
Wewe ndio ulikula hiyo mali.
Mm.
So tunataka utupe mali zetu tuende, ama uongee na
Mm.
Mimi nakwambia hivi kijana, mali siwezi kupea. Sababu mlipopatana na msichana wangu hakukuwa na mtoto.
Mm.
Sawa?
Mm.
Alikuwa vile alikuwa. Sawa? Hakukuwa na mtoto. Sasa umempatia mtoto. Huyu mtoto nani atamlea?
Sijakataa kuchukua mtoto mkinipea pia.
Upewe mtoto.
Unajua sheria?
Kama wewe mwenyewe
Nakuuliza, unajua sheria?
umejua sheria, mbona
Nakuuliza hivi, unajua sheria? Mtoto anafaa kukaa na mamaka until 18 years ndiye afanye nini? Aachiliwe akiwa na ID. So kwa hivyo mimi nakataa kukataa, siwezi kurudisha mali until
Cheki no, mzai, hebu tuende tu pole pole. Kuna haja
hakuna cha kwenda polepole. Unajua nyinyi vijana mnaanza kupepa wazazi hivi hivi kama watoto, eh?
wewe wazazi pia nyinyi bado mko ile enzi ya kitambo, unafikiria vitu za kitambo.
Unajua mimi ni mzee, mimi ni mzee.
Sasa tuko digital mzai.
Unajua hata saa hii sifai kuongea na wewe. Saa hii nafaa kuongea na wazazi hapa, sifai kuongea na wewe. Sio, hakuna kitu saa hizi naongea na wewe.
Nani alilipa mahari kama si mimi?
Hata wewe ndio ulilipa mali, wewe ndio ulilipa mali.
Si ni mimi ndio nilipa mahari. Mimi ndio nilioa msichana wako ama?
Mimi nilipewa mali na wazazi.
Aha.
Nataka wazazi wakuje hapa tuongee na wazazi.
Nani aliishi na msichana wako?
Kuishi haimaanishi hata mimi nilioa nikapelekea wazazi mali.
Haimaanishi
Kwa hivyo sasa hii nikitaka kurudishiwa mali yangu naenda kwa wale nilipea nini mali, lakini sio mimi niende kudai.
si mimi nimekuja kwako ama?
Umekuja kwangu, lakini sio ulinipea mali.
Ah, si wewe ulipewa mahari.
Mali nilipewa, lakini sio wewe.
Na sasa
Mimi mali nilipewa na wazazi.
unataka niende kwa nani kama si wewe?
Nataka wazazi wakuje hapa tuongee, sawa?
Mambo ya wazazi usilete, nimekwambia madhe ako kwa njia atakuja.
Kwanza nakuuliza hivi, mtu unasamewa mara tatu, hata una aibu? Mara tatu unapatikana kwa kosa, unasamewa, eh?
Sasa hii mambo sasa hii story ya aibu hatuwezi ongelea hapa juu tushapigana hapo.
Unasamewa mara ya kwanza, mara ya pili unapembeleza mpaka unaingia kwa nyumba, unaona msichana wangu sasa ako na pesa, unataka kuingia kutawala, umeipa watoto, umeipa pesa.
Unasikia? So unaongea hivi na ujeuri yote juu msichana wako ako na mtoto, ako na pesa, si ndio?
Na kuuliza hivi, ako na pesa, si alikuandika kazi?
Hii ujeuri yote unaongea juu ako na
Ngoja na kuuliza, si alikuandika kazi? Angalia vile huko unavaa suti, hiyo ni kwa ajili ya msichana wangu hapa, eh? Angalia amekuosha. Hata nikikuonyesha ile picha ya kitambo tulipopigwa ukileta mali hapa na picha ya saa hii iko very different. Inafaa ushukuru my friend, inafaa ushukuru sana, sawa?
sasa
Kwa hivyo saa ile kitu nataka hapa, nataka mama yako hapa na baba yako, sawa?
no, madhe, hebu tuongee na mimi nataka niongee na wewe because unajua nikiishi na msichana wako wewe ndio ulikuwa kama father in law wangu, unaona?
Wakuje hapa tuongee nao, eh.
Si mama yangu, unaona? So nataka tuongee na wewe. Mimi kitu tunataka ni mali tu, tupe, tuachane hivi.
Na sasa kama ulikuwa unajua unafaa kuitisha mzazi mahali, mbona ulienda kwa Lilian? Mbona mlikuwa mnasumbua Lilian?
No, Lilian alikuwa sanitize hii story kitambo. Angeongea na father yake alete mali, hatungefikia hapa.
Ataongeaje na yeye na yeye si yeye mlipea mahari?
Si yeye ndio tulimlipia mali ama?
Ndio.
Although parents ndio walikula, lakini yeye ndio tu alifanya tulipe hiyo mali ama si yeye? So lazima ningemuongelesha, angekubali kwa urahisi aende peace talk father, angeleta mali na story iishe. Sasa unaona father anakuja hata anachemka, anachemka, lakini mimi kitu nataka ni mali tu. Arudishe. Kitu rahisi, mbona hii kitu nakwambia?
Sasa hiyo mahari unaona kuna possibility ya hiyo mahari inaweza rudi kweli?
Haiwezi rudi unless aniambie vile huyu mtoto analea.
Eh.
Yes, alee mtoto.
Mambo ya kulea mtoto utauliza
Hiyo ni sheria ya serikali inasema namna hiyo. Ukitaka tufuate hiyo mkondo na tunayafuata vizuri sana, sawa? Yes, lakini ile kitu mimi nasema ni hii, hakuna kurudisha mali, mali hairudishwi.
Na mimi pia kitu nakwambia, mambo ya kulea mtoto usiniambie unasikia?
Yes, hata ukienda mahali utaenda, hakuna kitu utafanya.
No, sikia mzai.
Yes, ukitaka tupepeane saa hizi sheria tutapepeana.
Hakuna mahali mambo ya mtoto usilete. No, mambo ya mtoto usilete.
Unanijua mimi wewe, eh?
Wewe unanijua.
Unanijua, eh?
Wewe unanijua. Wewe unanijua.
Unanijua mimi, eh?
Wewe umenijulia wapi? Unaniuliza kama
Hata nakujulia wakati ule ulikuja kwangu mpaka nikauliza msichana wangu, kwani aliangalia hii?
ulikuwa unanibembeleza nichukue msichana wako, mbona ulinibembeleza nichukue hii?
Aliangalia wapi akakuja kupata kijana kama hii kwa barabara na kota?
Alikuwa desperate kwanza.
Eh, desperate wapi? Wakati umenona sasa uko na pesa hapa sasa ndio unaanza kusema hapa unalala na maid hapa una aibu.
Hiyo niko na pesa gani unaangalia? Sasa aibu gani?
Eh?
Umeuliza msichana wako kwa nini nilala na maid?
Aibu gani hapa? Eh? Eh?
Umemuuliza kwa nini nilala na maid? Umemuuliza?
Eh, ni nini ulikosa kwake? Ulikosa nini kwake wakati ulimpatia mtoto?
Hiyo statement ungeleta kama umeongea na msichana wako.
Ulikosa nini kwake?
Sasa mimi hakukuambia kila kitu.
Eh?
Kumbe ndio maana unatoa ukali hapa.
Nini?
Uliza msichana wako mbona nilala na maid. Sawa? Before uniambie mambo ya maid.
Mbona hukumwambia kutoka kitambo wakati hujalala na yeye?
Sawa? Si kumwambia. Si alileta ujeuri yake juu kuna pesa.
Eh? Mbona hukumwambia wakati ulisaa na yeye? So wakati amekuwa dustbin sasa unamtupa pale.
Naona
Let me tell you kijana wewe.
kati yako na msichana wako hamna adabu.
Waacha nikwambie wewe kijana, eh? Hata we sitaki kuongea maneno mingi na huyu kijana. Nataka mamake hapa tuongee na yeye.
Na we naona ache.
Kwanza kunitoa huko huko nyumbani mpaka kunileta hapa kuja kuongea maneno ya upusi.
Ati maneno ya upuzi.
Sitaki. Hiyo ni maneno ya upusi unaniambia wewe.
Juu sasa imefika wakati nataka vitu zangu, sasa ni maneno ya upuzi. Si unaona msichana wako ako na pesa, si ndio?
Hiyo maneno ya upusi unataka kuniambia hapa?
Nimemwachia pesa zake, wewe pia unipe vitu zangu niende. Mbona unakwamilia vitu zangu?
Unajua pia wewe bro, hata kama chanzo cha kukosana unajua wewe ndio uko na makosa.
Unajua wewe na wewe Msafiree, wacha kuside na kila saa, kila time una side hiyo side.
Si eti na side. Unajua mimi nakuambia ukweli.
Sasa hata huyu mzae mwenyewe anajua. Saa hii wakusana na bibi yake saa hii ataenda kudai mali.
Najua nini? Nini najua?
Si umesikia anasema anaenda kudai mali.
Najua nini?
Mimi nimekuja kudai mali. Mimi hata unajua, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Mimi sijui kitu hapa. Hata mimi nilikuwa nafikiria sio nilikuwa najua ni wazazi tunakuja kukutana nao hapa. Mpaka unataka kuwekea msichana wangu dawa, sumu akunywe akufe. Hata hakuna mahali amekuandika next of kin. Hata hakuna kitu na benefit kwake. Hiyo mchezo sitaki mimi.
You have kuchukua responsibility ya mwanamke. Sawa.
Ukitaka usalama na mimi, nataka wazazi hapa tuongee na yeye.
Usalama hakuna yenye tunataka hapa saa hii. Hiyo mali ndio utatupea, hiyo story ishi.
Mai.
Hata toa ukali aje.
Sasa si amesema haipeani.
No, hawezi sema ati yezi peana.
Na sasa na mtoto.
Akireceive si alireceive roho safi. Mtoto si ameamua ikae for 18 years.
Wakati ulileta mali, tulielewana ya kwamba mali inarudi.
Tuangoje. Sisi tunataka. Unajua yeye mwenyewe ndiye anajiteta ati nilipata msichana wake without a child.
Mimi niliwaambia muende kukosana na yeye, muachane na yeye.
Sasa hii tena anaongelea mambo ya yeah.
Hebu jibu swali kwanza, muulize tena.
Na kuuliza wakati ulileta mali, kuna mali tuliandikiana ya kwamba mkiachana hiyo mali irudi.
Hiyo ni kitu obvious, hata iandikishwani mahali.
Alafu kama
Ni obvious inafaa irudi, inafaa irudi.
Muliandikiana?
iandikwangi basi
Hiyo ni kitu unajua tu kwa mind inafaa irudi, sawa? Na kama ujuangi kama inarudishwa, wacha nikwambie.
atirudi. So kwa hivyo sasa imefikia mahali mnalipa mali, mnachafua watoto wa wenyewe, mnakuja kudai mali, si ndio?
Unajua wewe mzae, shida yako ni wewe ulioa kitambo, so uelewi kitu ina happen sahi, sawa?
Sasa nataka hivi kijana wewe, sikia nikuambie hivi, na wacha nikuonyeshe hii kidole. Wacha nikuonyeshe hii kidole kijana.
Hiyo vidole nimeziona mingi, sasa kwani hiyo yako ndio
Wewe utakuwa funzo kwa wengine.
hakuna funzo utaniambia. Kwani nini sijapitia? Nini sijapitia? Unaniambia.
Kijana, nataka uende polepole ufike mahali nimefika. Wacha kuwa na miaka 22 hapa sasa uone umefika. Hujafika kijana.
Nani amekwambia nataka kufika mahali umefika?
Kitambo ufike hii miaka nimefika wewe 50, we.
Unaniongelesha kijana vile unaniongelesha. Mimi sitaki kufika mahali umefika, sawa?
Na pole pole.
Sitaki kusumbuana na vijana, sawa? Vile generation inakaa vitu change. Kama wewe ulijua ati sasa hivi leta wazee ati nataka mali.
Vitu change, lakini si kwangu mimi.
Mali hiyo ni vitu zangu na nikidai vitu zangu tena nilete watu wengine ya nini?
Si kwangu mimi. Hizo vitu ni zako. Hata huko kuwa na mali, si wazazi wako ndio walitoa mali.
Hizo ni zangu.
Yes.
Zilitoka kwako zikikuja kwako.
Ulitoa wapi?
Hazikutoka kwako.
Ulitoa wapi?
Zilitoka kwetu zikikuja.
Yeah. Good.
Sawa? So ni zangu, ni zangu.
Ilitoka kwenu, sio zako.
Unajuaje kama ni inheritance zangu ndio nilichukua zikaleta?
Wazazi wakuja tuongee pale.
Mimi nataka wazazi.
Ah, huyu anajuaje kama ni inheritance zangu ndio zilichukuliwa zikaletwa?
Mimi nataka wazazi pale. Yes.
Hata huwezi jua kwa nini nateseka. Maybe msichana wako ndio anafanya niteseke hivi.
Uteseke aje wakati amekutafutia kazi?
Amenitafutia kazi gani?
Yeah?
Kazi gani?
Hii kazi unapata pesa hapa, nani alikutafutia?
Utafuta.
Miaka 2 unakaa kwa nyumba, mwanamke anatoka nje anaingia na kupata kwa kitu, unaangalia TV mpaka akakuonea huruma.
Sasa mimi nachapa mzazi. Naona mzae amechanganyikiwa Msafiri.
Sasa
Unajua wewe pia unafaa unaambia mzae mapema. Sasa tuko new generation, si vitu za kitambo ananiletea hapa.
namwambia nini? Sasa unataka nimwambie nini?
Sasa mimi nitatoa wapi wazai wenye nilikuja nao kwao? Hata wengi wamekufa. Sasa nitawatoa wapi?
Au ndio nataka.
Sasa.
Ndio nataka.
Utawatoa wapi? Utawatoa wapi? Mimi niko I have only mom.
Sawa? Yes.
Sina mtu mwingine. Unaona? Na mama naye atakuja. Ile kitu mimi ninakwambia saa hii mzae, mambo ya mali nayo usiseme haitarudishwa.
Good.
Sawa?
Akikuja sasa ndio tujue vile tutafanya kati ya watu wawili, mimi na yeye. Hata wakati tulikuja kuongea mali, tuliongea mimi na yeye.
Unajua vile naona vile unaongea unajaribu, unaona huyu mzae naona anataka kuconfuse mama yangu.
Au kukua?
Because anaongea mingi sana. Hao kama anasema ati madhe akuji, juu anajua madhe atamshinda na nguvu, so anataka kubongesha madhe. Mbona usiniambie hiyo mali? Mimi kitu tunataka ni mali. Hakuna hata kitu kingine tunaongea apart from hiyo.
Wakati mali ulileta na kuuliza swali, ulikuja peke yako ama mulikuja na watu wengine?
Hiyo story ya kukuja peke yetu na nini hizo zilipitwa na wakati, sawa?
Good. Sasa kama unataka hivyo, na mimi mali sirudishi.
Hizo zilipitwa na wakati, sawa?
Nataka wazazi wakuje pale tuongee.
Naona mko na mambo mingi sana kwa hiyo nyumba yenu. Msichana wako anaongea vibaya, wewe pia unaongea vibaya.
Lakini
Mimi siongee vibaya, mimi naongea kama mzazi.
Wewe mzazi mgani unaongea hivyo?
Naongea kama mzazi, sawa?
Sasa sijui kwa nini unanisumbua nitoe kofia bure, kumbe wewe ni mtu ovyo kabisa. Kuna haja unisumbue.
Kijana, usiniite ovyo. Usiniite ovyo.
Ona mzazi kawe. Kwanza wewe ni mwanaume kama mimi, unajua vitu wanaume wanapitia, alafu unakuja kwenye kazi yako.
Usiniite ovyo. Mwanaume namna gani hata unyoi ndefu?
Ndevu yangu sasa imeingilia wapi? Hii ni maisha yangu, hii ni lifestyle yangu.
Ni maisha yako sababu ya nini?
Huwezi nipangia vile nakaa, sawa? Huwezi nipangia vile.
Hata angalia nywele vile uko nayo kwa kichwa, ndio maana umeweka kofia kwa kichwa.
Sasa unataka ninyoe kama vile unanyoa?
Acha zako wewe hapo wewe. Wewe ambia huyu kijana tutakosana na yeye mbaya sana.
Mimi sijazeeka, sawa?
Sikia kijana nikwambie. Mimi vitu kama hizo mimi sitishwi.
Mzai, usijaribu hiyo kitu unajaribu, sawa? Usijaribu, usijaribu.
Mimi sitishwi, sawa?
Tafadhali usijaribu. Hebu kaa chini kama unataka
umesikia?
Sitishwi, sawa?
amani, kaa chini.
Ambie huyo kijana tutakosana na yeye.
Usifight, sawa?
Bro, tulia, tulia.
Usijaribu.
Asinilete hapa kuja
Mzee asiniletee bwana.
Kuwa na heshima.
Ah.
kuniletea vitu kama hizi za upusi hapa.
Kuwa na heshima bro.
Nimempea heshima, yeye hataki kuona nimempea heshima, unaona?
Sikia kijana, sawa?
Si nimetoa kofia, asema nitoe, nimetoa.
Kuwa na heshima.
Nimeanza kuongea vizuri, yeye anataka kunipigia kelele.
Sasa wewe ndio umemwambia ovyo. Unajua unavaa ukuwe na heshima pia bro.
Ai, hakuna bwana, hakuna.
Unaona?
Hata wakati alikuja kwangu hapa, alikuja na heshima.
Angekuwa anaongea vizuri.
Alinyenyekea mpaka nikaona ni kijana mzuri.
Sasa
Kumbe ni tumbafu ingine hapa wakati
mbona ushaona nanyenyekea, sasa unataka kuninyanyasa juu nimenyenyekea. Mimi pia ni mwanaume, sawa? Si wewe peke yako unisumbue.
Kama ni mwanaume wacha tuone hiyo wanaume wako mahali inafikia sasa.
Mimi sina shida, kitu nataka ni mali, ukinipea mimi hata sitarudi kwa hiyo boma yako.
Sasa bro, fanya hivi. Hiyo story ya mahari unajua kuna sheria pia inasema hivi, mtoto kama hajafika 18 years huwezi toa kwake, si ndio? Huwezi toa kwa mzazi.
Siashaongea hivyo, mimi pia sidai mambo ya mtoi sahi.
Si eti ashaongea, iko hivyo.
Unaona? Kitu nataka nipe mahari nianze maisha zangu.
Sasa
But iko hivyo.
Sawa?
si unaona? Hata achali huyo mtoto, hata karibu aseme kama si wake.
Huyo mtoto si ubaki naye, si mjukuu wako, si mjukuu wako. Si mjukuu wako, kaa na mjukuu wako, mtoi atatafuta, sawa.
Mtoto ni wako ama si wako?
Mtoi ni wangu, lakini akae naye.
Good.
Sasa una
Anakula nini?
Ai, si utamlisha.
Anakula nini?
Si mko na pesa mtamlisha.
Okay, angalia sasa hiyo uchinga sasa. Hiyo ndio hiyo sasa. Alinisalia mimi nichunge. Mimi nilinde.
Ongea na mtoto wako kama anataka turudi. Mimi nikirudi huko nitalinda mtoto wangu hata kama hata si msichana wako atafanya kazi kwani?
Utampatia nini? Sasa nataka niende pale kazini nione kama hiyo kazi utafanya.
Kazi gani? Kazi gani wewe unaangalia?
Siendi alikutafutia? Nataka nione kama hiyo kazi utaingia kesho.
Sawa. Wewe fanya ile kitu utafanya, lakini mimi kitu nataka ni mali, sawa?
Haya sawa. So tufanye hivi juu hapa naona kila mtu ako juu. Kwanza ukuwe na heshima kidogo. So wacha tutafute, nataka Lilian kwanza uonane na baba yake. Unaona? Alafu pia mamake akikuja wataongea na babako. Sawa bro? Yeah, so wewe tulia na ukuwe na heshima kidogo.
Mi hujua Msafiree hii story mi nimeongea sana.
Hivyo tu.
Nilikuwa nadhani mzai atanielewa.
Sasa bro, hakuna kenye unajua unaweza fanya.
Sikia, nilikuwa nadhani mzai atanielewa, lakini yeye mwenyewe anakuja kaa ako mkali hata
Mimi kenye sitaki ni na protect mali sio shida. Shida ni mnatishia Lilian, mnataka kumfanyia sijui nini na nini.
No, unaona hizo
Na hiyo ni mbaya. Na mimi sitaki hivyo. Na mimi sitaki kitu mbaya ikufanyikie ama upelekwe ndani ama
kuna zile vitu zilikaa,
Hata
ufanyiwe kitu.
unasikia?
saa hii sijui mahali msichana wangu wako. Yes. Sijui mahali yako saa hii.
Kwani unataka kuchunga msichana wako, mtu mkubwa unataka kumchunga?
Lazima nimjue mahali yako.
Ai, ule ni mtu mkubwa bwana.
Yes. Mimi najua ako kwako. Ako wapi saa hii?
Kwa nani?
Ako wapi?
Kwa nani? Yako kwa nani?
Ako wapi msichana wangu?
Mimi sina msichana wako.
Sababu hata nikimpigia simu saa hizi, simu yake ni mteja, hapatikani. Ako wapi?
Mimi usiniulize msichana wako. Sasa hiyo unakaa naye.
Si ulimtoa mkononi mwangu?
Tulipatana naye Nairobi. Sikumtoa kwako.
Bro wewe, ngoja wacha nimtafute kwanza. So director, kati hiyo video kwanza nitafute kwanza Lilian, alafu pia nitafute mama ya Ken ndio tujue mambo itakuwa namna gani. Yeah.